Yuko hivi na hivi na vile. Hawezi wewe kwa sababu umempa chapati. Eti ndo akupe kazi kwa sababu ukimharibia. Lakini sio kwamba eti tulipiga story sijui nini, kuongea tu hivi kawaida, alikuwa anaongea kawaida. Unajua Rayvanny ni mtu sana wa watu. Kwa hiyo anaongea kawaida. Sasa mimi ile nilikuwa nafarajika ndani ya moyo wangu kwamba yes, nilikuwa natamani sana kumuona Rayvanny. Hatimaye nimemuona. Nikasema Mungu nisaidie nizidi kufanya kazi.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Chatu TV, natumai uko poa na una enjoy life. Hapa nilipo nipo na mdada fulani hivi amepoa mnyamwezi fulani hivi. So, huyu dada bwana ni Video Vixen. Leo tumeamua tumtembelee tuje tupige naye story, ni changamoto gani ambayo anaipitia kwenye kazi. Tunajua tena kwenye kila kazi lazima changamoto ziwepo, lakini pia faida lazima ziwepo. Dada yetu huyu hapa ataenda kutuelezea ni changamoto gani ambayo anaipitia kwenye kazi yake ya Video Vixen, lakini pia jamii kama jamii inawachukuliaje hawa video vixen, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana mtazamo maybe kila mtu anasema kwamba video vixen ni malaya, video vixen ni hivi vile. Leo tumemtafuta bwana aje atueleze kinagaubaga yanayoengeleka ni kweli au si kweli. Mambo
Poa, habari?
Safi mzima?
Niko poa.
Umepoa?
Kawaida.
Mtazamaji wetu wa Chatu TV anatamani kukujua unaitwa nani?
Naitwa Unose Mwamtobe aka Miss Blue Tajiri.
Unose.
Yeah.
Miss Blue ni mzaliwa mkoa gani?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya. Mimi ni Mwaisa. Kama unavyojua kuna Mwaisa mshamba ndo mimi.
Waisa.
Waisa, yes.
Okay. Historia yako kwa ufupi kabla hatujaingia kwenye kazi unayoifanya kwa sasa hivi, natamani kujua Mbeya umetoka lini, lengo lako kubwa la kuja Dar ilikuwa ni nini?
Mbeya nimetoka kama mwaka juzi. Sasa hivi 2000 na ngapi?
2024.
Nitoka 2022. Nilipotoka Mbeya 2022 nikawa naishi Mwanza. Baada ya Mwanza nikakaa kama miezi 6, nikaishi Musoma kidogo. Nilivyoishi Musoma ni kama 2023 nimekuja Dar. Kwa kabla ya kuja Dar nilikuwa ninapenda sana video vixen sana, kuigiza sana. Msanii mmoja wapo ambaye alikuwa ananivutia sana, sitoacha kumtaja kila siku, ni Rayvanny. Nilikuwa napenda sana sana sana, nilikuwa nampenda sana Rayvanny. Yes. Kwa baada ya kuja hapo, hata nikiangalia video nikiona wadada wanashoot labda ile wako sexy hivi, naona hapa kama wanakosea, ningekuwa mimi ningefanya hivi. Si unajua zile? Ni kama yani mtu anachukulia na nilikuwa nachukulia kama ni kitu rahisi sana. Si unajua tena? Yes. Hivyo.
Umesema umekaa Mwanza ukatoka ukaenda Musoma. Ulikuwa unajishughulisha na nini kipindi hicho?
Nilikuwa najishughulisha na biashara ya nguo, nilikuwa nauza nguo. Yes. Kama sasa hivi ambavyo nauza nguo pia. Yeah.
Lengo la kutoka Musoma kuja Dar ilikuwa ni nini?
Lengo la kutoka Musoma kuja Dar ilikuwa nikifika Dar, yani cha kwanza kabisa nikifika Dar natamani kuwa mwigizaji. Nikiwa mwigizaji ikitokea fursa niwe video vixen nitafurahi sana. Ila natamani msanii, nilikuwa natamani sana msanii wa kwanza nifanye naye kazi Rayvanny. Yes, kwa nipokuwa nimefika Dar nilikuwa nakaa kwa dada yangu, nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Yaani hapo kwenye mwezi wa kwanza na mwezi wa pili kuna pale pale nyumbani kwa dada yangu kuna dada alikuwa anaigiza pale, wanaenda kwenye vikundi vile wanaweza kuigiza. Kwa hata mimi pale nilikuwa nikawaomba, jamani, naomba na mimi niwe naigiza, napenda kuigiza. Akasema basi sawa, huwa unakuja kwenye mazoezi. Basi kwa tunaenda nao mazoezi. Kwa mimi niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nina nyota.
Nyota unayo. Mjini unaambiwa lilia nyota, usililie uzuri. Hey, dada nyota nayo bwana.
Yeah. Kwa nina nyota tu ya kupendwa na watu. Kwa hata kama mtu alikuwa ananichukia, lazima tu atanipenda kwa mbeleni akinijua vizuri. Yes. Kwa nilipokuwa naenda pale, nimeenda mazoezi, huwezi amini. Nimeenda mazoezi karibia siku 5. Wakaingia location kushoot. Kwa sababu unajua sometimes muonekano unaweza kukubeba kuliko yes.
Basi baada ya hapo tuka tunaenda mazoezi, nikapata fursa, nikaambiwa kushuti, na mimi nilivyokuwa na shuti ile movie yao ya kwenye hicho kikundi, nilikuwa najua kushuti ni kitu rahisi, nikikaa tu kwenye kamera hivi labda nitaongea tu labda niache sina nini, kumbe mambo sio hivyo jamani. Mambo mara ni kwanza nilikuwa sijui mambo ya sijui kuna script, sijui unasoma script mtu unakariri yale sijui maneno sijui nini nini, ni wewe na vitendo sasa. Kwa sababu pale unakuwa sio Unosie wewe, unakuwa unafanya kitu cha mtu mwingine, maisha ya mtu, uhusika wa mtu mwingine ya. Basi nikashuti nakaa kwenye kamera naanza kutetemeka, unajua yani hivyo mimi siwezi kutetemeka mbele ya watu, lakini nikaanza kutetemeka, naogopa. Basi yule director akaniambia usiogope. Basi asije kuongea, akaambia mchambe huyu dada. Sasa mimi nakumchamba maskini ya Mungu, mtoto wa Mbeya. Nimekaa tu Mwanza pale kwa Wasukuma na wenyewe wapole, maskini ya Mungu. Basi wakaniambia mchambe huyo dada, mwambie sijui umetoka sijui kwa umetoka kwa mme wa mwenzio unatoka naye. Sasa mimi ile kwamba sijui niseme moja kwa moja kwamba unatoka na mme wa mwenzio, mwenzio sijui anatia huruma sijui na nini. Sasa mimi pale kwenye kamera sinaogopa. Yaani watu wako yani nyuma ya kamera wako watu wako wengi. Nikaanza umetoka na mme. Hii kazi ilikuwa ngumu. Basi ikatokea hivyo, lakini nikashuti, wakanielekeza nikashuti. Nikakaa kidogo kambi kama siku tatu nikashuti. Basi kuna watu wengine wakaja pale, madirector wengine wakawa wamenipenda muonekano. Na pia si unajua tena mimi napenda sana kuvaa. Yes, kwa unyamwezi fulani. Kwa pia zile nguo zilikuwa zinanibeba na napewa uhusika kulingana na nguo. Kwamba huyu mtu anavaa sana na hivyo. Basi nikatoka hapo, au madirector akaniita Bagamoyo, nikaenda Bagamoyo nikashuti movie kama mbili. Ehe, nilivyoshuti movie kama mbili, kiukweli zile movie sikulipwa zaidi ya nauli. Si unaelewa? Sikulipwa. Nimekaa pale sijalipwa, nimeshuti hivyo. Bado naendelea, yani mimi sijafanya sana mazoezi, ila jinsi nilivyokuwa nawaona watu wanavyofanya ile kazi, wanavyoigiza, yes, nilikuwa na note kabisa, hapa kumbe natakiwa niwe hivi, nikiwa na hisia niwe hivi, nikiwa kwenye hali ya kucheka niwe hali ya kucheka. Basi toka pale nikashuti Bagamoyo, nikarudi, nikasema, nikajisemea kwa Mungu kabisa, Mungu natamani. Kuna watu ambao tulikuwepo nao pale walikuwa wanaongea, yaani mimi nafanyaga video, mimi nafanyaga sijui nini nini, yani hivyo watu wengi tu ambao wamefanya video, mimi sijawahi, maskini ya Mungu. Ndio kwanza mgeni kwenye sanaa. Pale tu kujiona tu pale wana edit najiona, haya ni mimi nipo kwenye kideo.
Yaani lengo lako lilikuwa uonekane kwenye kideo.
Yes, nilikuwa nionekane kwenye kideo. Kwa nini, labda nikukatishe kidogo, kwa nini nitamani hivyo? Kwa sababu kuna watu ambao wakiwa huku Dar, ambao labda tumeishi nao vijijini kule, wakiwa huku Dar wanakukaribisha sana. Ukishakuja wanakupotezea. Hata ukimwambia niko wapi tuonane, hata nina hela yangu twende tukale, hataki kuonana na wewe. Anahisi kama utampa majukumu, kumbe sio hivyo. Kwa nikasema Mungu, kupitia hii kazi, kupitia watu ambao wako hapa, naomba nikaonekane Mungu kwenye TV. Yani hata kama mtu yuko kijijini anione kwenye kamera, kwenye TV pale naonekana mtoto wa watu na macho yangu hivyo mazuri nyie.
Mashallah.
Hatari. Okay. Basi kwa kutoka pale kuna watu ambao walikuwepo pale, mmoja wapo kabla hajawa huyu Zuena wa Diamond alikuwa Lecho. Yeah, yes. Kwa yule dada akaniambia, we Unosie basi nani video ikitokea tutaenda kushuti. Kiukweli tumerudi, tumetoka Bagamoyo tumerudi. Kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akanipigia simu, Rayvanny anashuti. Umeona? Sorry kidogo. Unajua hizi simu za gharama tena.
Jamani, baby anampigia kidogo.
Ah, sina baby. Baby yangu yuko Ulaya huko.
Baby anampigia.
Yes. Umeona? Kama siku tatu akanipigia, kuna video ya Rayvanny twende tukashuti. Nikasema, video ya Rayvanny tukashuti mimi.
Hapo umeshakaa ndani ya muda gani da? Yaani ndio ilikuwa mara kwa kwanza kuingia da au ulikuwa umeshakuja before umekaa afu umeondoka?
Yaani mimi hapana, ndo kipindi hicho hicho. Umeelewa?
Kuja.
Kwa ndani ya miezi hiyo mitatu kuna watu ambao wanafanya sanaa hawajawahi kufanya hata na kazi hata na Rayvanny wala hata na Diamond hata na nani, hawajawahi. Umenielewa? Basi Alivyonipigia Zuena tukaenda. Ilikuwa ni nyimbo ile ya Basi Nitongoze, ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza na ndio msanii ambaye nilikuwa natamani kumuona. Na ndio alikuwa msanii wangu wa kwanza kumuona mtu anayefanya video.
Kabla hatujafika kwa Rayvanny, turudi. Wewe kwa sababu umeshakuwa mwigizaji na umekaa kwenye kambi, kuna hizi story ambazo mtaani tunasikia kwamba ukiwa mwigizaji ili director akupe main character lazima atoke nawe kimapenzi. Kwako hiyo changamoto ulikutana nayo?
Kiupande wangu mimi sijisifii, sisemi uongo. Kiupande wangu mimi hapana, ila hayo mambo yapo, lakini sio kwa kila mtu. Ni inafatana na wewe ambavyo una, yani upo. Unajua kuna namna mtu anaweza akakutongoza kulingana na wewe ambavyo unajiweka. Umenielewa? Kwa sasa hiyo mimi changamoto haijanipata, ila kuna watu hizo changamoto zipo na wanazifanya, na wengine wadada wengine wanafanya ni makusudi tu, kwa sababu muda mwingine mtu anawaza nikakae nyumbani nifanyeje? Ngoja niende kambi ili apate ugali. Unajua kuna watu wanaishi sana maisha magumu. Sikufiche, wanaishi sana maisha magumu. Kwa anaona akienda kambi ndo fursa yake. Umeona? Kwa kutoka na labda madirector nini ni kawaida, mtu kutongozana ni kawaida. Kwa wanatongozana, lakini sio lazima watu wa kambini tu au wasanii tu, na watu wengine pembeni jamani. Yes.
Na wadada wanaenda.
Wadada pia wanaenda. Wanaenda. Inawezekana Mungu ndo kaku nini, tunajaribu bahati zetu muda mwingine. Kwa uwezo kusema mimi siwezi kumkubalia si director si nini, haya ndo Mungu kakupa sasa ndo mume wa maisha.
Kwa upande wako umesha kutoka na director?
Sijawahi kutoka na director kiupande wangu. Labda sina nyota ya kutoka na madirector. Sijawahi. Na sitegemei. Yaani mbali na kwamba na nyota, sitegemei kutoka na director kwa sababu kwanza hawa madirector tunaowaongelea, unaweza ukatoka naye, unaweza ukahisi kama atakupa uhusika mkubwa, lakini kumbe sio hivyo. Unaweza ukatoka naye na kazi asikupe na akakumaliza na akakuacha. Si umeelewa hizi kazi? Kwa sababu director anaweza akadirect movie, lakini ile movie sio ya kwake. Umeelewa? Ile movie inatakiwa mtu fulani ndo kaandikiwa ile story kwamba atacheza mtu fulani yuko hivi na hivi na vile. Hawezi wewe kwa sababu umempa chapati. Chapa? Eti ndo akupe kazi, kwa sababu ukimharibia kazi. Kwa hivyo watu wanatoka nao, lakini asilimia kubwa sana watu madirector wanaogopa sana kuharibiwa kazi. Kwa hizo changamoto pia zipo, ni nyingi tu sana.
Okay. Ukienda sasa ukakutana na Rayvanny.
Nilifurahi kiukweli, nilifurahi sana. Lakini sio kwamba eti tulipiga story sijui nini, kuongea tu hivi kawaida, alikuwa anaongea kawaida. Unajua Rayvanny ni mtu sana wa watu. Kwa hiyo anaongea kawaida. Sasa mimi ile nilikuwa nafarajika ndani ya moyo wangu kwamba yes, nilikuwa natamani sana kumuona Rayvanny. Hatimaye nimemuona. Nikasema Mungu nisaidie nizidi kufanya kazi yani sio hii, nisiishie hapa tu, nifanye kazi nyingine na nyingine na nyingine. Lakini namshukuru Mungu nafanya mpaka sasa. Yes. Ndio.
Baada ya kukutana na Rayvanny na mkafanya kazi, changamoto gani kubwa ambayo unakutana nao kwenye kazi yako ya video vixen?
Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Mbali na vixen, changamoto zipo za kazi na tunazikabili kama kazi ambayo umechagua kuifanya. Changamoto ni nyingi zipo. Sometimes mnaweza mkawa mko location, mna shoot ya mjala, mnachelewesha chakula, hiyo ni changamoto pia. Au ulikuwa una makeupiwa makeup kwa makeup vibaya. Changamoto zote hizo, lakini kwa sababu ni kazi, kwenye kazi changamoto ni lazima.
Kwenye mitazamo ya watu hapa nje wanasema kwamba video vixen ni umalaya kwa wenyewe wanavyosema. Na mtu akiwa video vixen, yani watu, jamii inakuwa inamchukulia ni mdada fulani hivi aliyeshindikana, hana mbele wala nyuma. Lakini sasa hivi tunaona video vixen sasa hivi watu wanapata hela kupitia video vixen. Wewe sasa kipindi ambacho unaingia kwenye video vixen, uliwaambia wazazi wako kwamba najiunga kwenye video vixen?
Kiukweli, mbali na watu ambao wanaona uvixen labda ni umalaya, na mimi pia nilikuwemo. Japo nilikuwa napenda ila nikahisi pia ni umalaya. Ile ni kazi. Umeelewa? Watu kuchukulia uvixen ni umalaya, ile ni kazi. Naomba niwaambie tu watu, binadamu, Watanzania wenzangu, uvixen ni moja ya kazi ambayo Inatusaidia kwa wengine kutunza familia. Umeelewa? Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu na hata mimi pia nilikuwa naona nikiwa mkoani, wadada wanavaa labda vinguo viko humu nini, naona yani hao ni malaya, mimi nikienda navaa hivi. Kumbe sio hivyo. Pale ni mbele ya kamera. Upo kwenye kamera, kazi nataka ufanye hivyo ndio utakavyofanya hivyo. Umeelewa? Lakini asilimia kubwa mbali na uvixen kuna kazi ambayo mtu anaweza akaifanya kwa sababu wewe ile kazi huijui, hujawahi kuifanya, lazima tu utaichukulia tofauti. Umeelewa? Kwa ile kazi mimi nikiwa kwenye kamera kama hivi, nashutiwa, nimemaliza pale, natoa zile nguo zangu za kazi. Nafanyaje? Naendelea na mambo mengine. Kwa sababu ile ni kazi, mtu unalipwa. Sio kwamba unaenda kutafuta labda wanaume, hapana. Ukishashuti, umemaliza, unaondoka, unapewa kitu chako, unasepa. Yes.
Wazazi wako walivyokuona vile mbele ya kamera unacheza, umevaa nguo za nusu uchi, walikupigia simu labda wakakuuliza, au kabla hujaanza uliwaambia?
Namshukuru Mungu kwanza nina wazazi ambao ni waelewa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwamtobe, mzee Mwamtobe, ni muelewa sana. Kwanza ni mtu ambaye ananiambia kila siku, mwanangu jitahidi, jitahidi, ukipata jina ndo kila kitu, nafanya hata biashara zako. Si umeelewa? Anajua ile ni kazi kwa sababu babangu mimi yuko Mbeya kule Tukuyu, lakini babangu mimi sio mshamba. Si unaelewa? Yaani sio mshamba, babangu mimi ni mjanja, anajua kabisa hiki kitu nafanya mwanangu anafanya kwa ajili ya hivi. Ndio maana akinipigia simu, mwanangu na shida hivi, anajua hela natoa wapi? Kwenye video. Natoa wapi? Kwenye kazi yangu. Naomba nikupe utofauti kidogo. Wazazi wanaamini mtu anayefanya uvixen ni malaya. Je, yule anayejiuza au yule anauza baa wanamchukuliaje? Alafu unashangaa mtu anafanya kazi baa, mtu anajiuza kabisa barabarani. Tunajua kazi ya umalaya ni ngumu. Alafu bado akikuangalia wewe kwenye kamera na kuona wewe ndo malaya. Si unanielewa? Anakuona yani wewe ujielewi. Yaani ukitaka kuangalia yeye ndo anafanya zaidi ya kwako wewe. Umeelewa? Kwa sababu wewe uko kwenye kazi, yeye ndo kazi yake ya kujiuza. Lakini bado wewe anakuchukulia kama yani wewe ndo kabisa umalaya wa dunia nzima, wewe ndo umeufanya. Yani wewe ndo unafanya takataka zote za duniani. Kumbe sio hivyo. Hiyo ni kazi kama kazi zingine na unalipwa mshahara. Umeelewa? Kwa hiyo sio kazi kwamba mtu anaenda kujiuza anajifanya ile ni kazi. Yes.
Na umesema kwamba familia unailisha kupitia hii kazi yako.
Yeah, japo Vixen tuseme tu za ukweli, hauna hela nyingi sana kiasi cha kwamba labda mbele huko hazina hela nyingi sana kiasi cha kwamba eti wewe sasa sijui unafanya nini unafanya ile ni kazi ambayo ukiwa na kazi nyingine hii unaifanya kama ni kazi unayoipenda sawa, unaifanya kwa sababu unaipenda, lakini lazima uwe na kitu ambacho unacho cha kujishikiza, sijui kujisikiza, sijui kujisikilizia.
Okay, kwa upande wa wazazi wao kwao hawana shida. Labda mpenzi alikuchukuliaje kipindi ambacho anagundua, si kwamba anagundua kwamba mpenzi wangu ni video vixen?
Kwanza video ya hiyo Kanitongoze ilivyotoka, kipindi hicho nilikuwa sina hata mahusiano. Maex zangu ambao walikuwa wa enzi na enzi, jamani, ni walipiga simu. Kitendo tu kwanza cha kuniona ni Rayvanny huyu hapa, kidemu kimepoa hapa, kimdada fulani Mwamtobe kipindi hicho sasa na bleach yangu. Wa! Simu. Tumekuona kwa Rayvanny, tumekuona kwa Rayvanny. Nikasema kumbe mafala nyie. Hata wale ambao walikuwa wananilingia sijui hapa nakuja da. Alafu sio kipindi kuja da, sijui nilikuwa sina hela, sijui ni Mpenzi tunaonana lini? Tunaonana lini wapi? Nimekuona kwenye video ya Rayvanny nitumie. Nikamwambia nenda YouTube. So mimi nikutumie YouTube ipo. Umeelewa? Hivyo huko yani simu ziliita. Simu zilifanyaje? Ziliita. Mtu atamani turudiane, mwingine anakuambia kabisa, basi ndio umeenda sasa kutoka na Rayvanny, toka naye, mimi najua wasanii. Oh, hata huyo Rayvanny jamani, ndio tulikuwa wengi, akanione mimi saa ngapi? Hivyo.
Hebu tuongelee changamoto ambazo unakutana nazo ukiwa location. Umesema moja ya changamoto ambayo unakutana nayo ukiwa location ni kuchelewesha chakula. Vipi kuhusiana na malipo?
Hapo kwenye malipo tunalipwa, lakini niwasemee labda wenzangu, kuna wengine unaweza ukafanya nao kazi, japo mimi haijawahi kunitokea. Kuna wengine unaweza ukafanya nayo kazi, ukamaliza tu kazi yake asikulipe kile yani yale makubaliano ambayo mmekubaliana. Umeelewa? Akakulipa chini zaidi. Hiyo ndio changamoto pia ndio kubwa sana ambayo inawakumba sana mavixen. Umeona? Alafu pia changamoto nyingine mbali na hiyo, sana sana kama hiyo labda ndio umepakwa ma makeup labda vibaya, labda umechelewesha chakula kama hivyo nilivyosema. Yeah, hivyo, lakini vitu vingine vinavumilika kwa sababu ndio kazi ulioichagua.
Wasanii labda kuje kukutana changamoto, maybe msanii umeenda kushuti anakutaka kimapenzi, kwa sababu kuna scene nyingine ambazo unapewa aisee, utakuta msanii anashikashika mpododo.
Ndio maana narudi pale pale kwamba hiyo ni kazi ambayo watu wengi, watu ambao tunafanya hiyo kazi zinatuingizia kipato. Kwa mimi kushikwa hivi ni kitu cha kawaida kwa sababu pale tupo kwenye kazi. Kwa sababu ukiniambia kushikwa sio kwamba ananishika yeye, mimi na yeye tu, tukiwa mimi na yeye. Nyie pia mnaona. Kwa sababu ile ni kazi na inatakiwa iwe hivyo. Na ndio inakuwa hivyo. Sio kwamba eti akikushika labda ndo anapata labda hisia na wewe, umalaya na izidi kuongelea. Umalaya ni tabia ya mtu. Kuna watu ambao kabisa unakuta kabisa ni msanii mkubwa, kaja location kashuti na hajamtongoza mtu yoyote, ila tu watu wanapenda kujipendekeza sana. Mavixen labda hivyo.